Karibu tena mpendwa kwa masomo haya kupitia RJ Hope TV. Tuna imani ya kwamba unazidi na kuendelea kubarikiwa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Fuatilia pia, yapo masomo mengine, zipo nyimbo, mahubiri mbalimbali yanarushwa kupitia channel yetu hii pendwa, channel inayobadilisha maisha ya watu wengi. Mungu na aendelee kukubariki sana. Tunaendelea na masomo yetu ya lesoni na tuko robo ya pili, somo la 9, somo ambalo lina mada inayosema mji uitwao Machafuko. Mji uitwao Machafuko, a city called confusion. Ni mji gani huu ambao unaitwa Machafuko? Yaani jina la huo mji ni Machafuko. Sijui kama wewe umeshawahi kuona katika maisha yako kwamba jina la huo mji unaitwa Machafuko. Tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakuomba utuongoze kwa somo hili, utusaidie kuelewa, tukuabudu wewe uliyetuumba. Wapo watu wanakuhitaji kwa namna mbalimbali, kwa shida zao, na kila mmoja wanaoumwa na kuteseka kwa namna mbalimbali uwaguse. Wanaofuatilia somo hili, kila mmoja ukaweze kunena naye kwa namna ya pekee, hatimaye wote tukaweze kufikiria wokovu, tukaweze kukombolewa ujapo. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Mji uitwao Machafuko. Fungu la kukariri, Ufunuo sura ya 17 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Yaani walio pamoja na Bwana ndio wale walioitwa na wateule, chosen, na waaminifu, faithful. Tutaona hao ambao mwanakondoo aliwashindia. Kuna aina mbili za wanawake wanaotambulishwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Na unaposikia kitabu cha Ufunuo, maana yake ni kitabu kinachoeleza maneno ya unabii, maneno ya utabiri wa habari za mambo yaliyotarajiwa kutokea. Mengine kweli tayari yameshakwisha kutokea, lakini kwa wakati huo yananenwa yalikuwa ni kwa wakati ujao. Kwa Mungu hutumia ishara ama viwakilishi aidha vya wanyama ama watu ama maumbo ama chochote kila anaweza kukitumia Mungu kufikisha ujumbe aliyokusudia. Sasa moja ya alama anayoitumia ama kielelezo anachokitumia kuliwakilisha kanisa huwa ni mwanamke. Na yeye katika Biblia amejitaja kwa namna mbalimbali kwamba yeye ni mume wa kanisa. Katika maelezo mengi tu kwamba ni mume wa kanisa. Na kwa maelezo mengine tutaenda kuyaona kwamba hawa wanawake wawili wa kitabu cha Ufunuo, mmoja ni mume wa kweli na mzuri na mwaminifu kwa Mungu. Sio mume, ni mke mwaminifu wa kweli kwa Mungu. Mwanamke mwingine anaitwa ni mwanamke kahaba ambaye sio mwaminifu kwa Mungu, ambaye kwa dhana ya kwamba sio mwaminifu kwa mume wake. Ndio maana baadhi ya mistari katika Ufunuo utaiona inasema alifanya uasherati, ni kahaba, kahaba mkuu. Maneno kama hayo, vidokezo kama hivyo ukiviona ujua kwamba ni kanisa ama mfumo wa kanisa ambao haujaenda sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini ukiona kwamba huyu ni mzuri, anapendeza, labda mwanamke safi, amevikwa jua, vitenzi kama hivyo ukivisikia, maana yake vinamwakilisha mwanamke yule wa pili ambaye ni mwema kwa Mungu, mtii kwa Mungu, mwaminifu kwa Mungu, na sifa zake mojawapo zimeelezwa kwamba anashika amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Ufunuo kuna maelezo kama hayo. Tutaenda kuangalia kwa namna ya kipekee sana. Siku ya Jumapili kuna mada inasema mifumo miwili inayotofautiana. Somo letu itajikita yani kuangalia pande hizi mbili. Upande wa mwanamke yule aliye sahihi kwa Mungu wake, ama mfumo wa kanisa unaotii sheria za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, na upande mwingine ambao ndiyo mada ya somo hili kwamba mji uitwao Machafuko. Tutaangalia ya kwamba je, hizi pande mbili zinakinzanaje? Moja ina sifa hizi na nyingine ina sifa zipi?
Tukianza na yule mwanamke wa kwanza ambao ni mfumo wa kanisa la kweli la Mungu, umeelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 na Ufunuo 17 mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hawa watafanya, tunarudia ile fungu la Ufunuo 17:14. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa bwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Tutalitambuaje kanisa la kweli? Tutamtambuaje huyu mwanamke mwaminifu kwa Mungu wake? Kumbuka mada inasema mifumo miwili inayotofautiana, ili tuweze kugundua huu mfumo unaoitwa machafuko. Hili jina la huo mji unaitwa machafuko ni mji gani? Mafungu haya tuliyoyasoma hapo ya Ufunuo 12 na 17 yanalizungumzia kanisa la kweli. Mwanamke yule aliyevikwa jua, mwanamke yule aliyekasirikiwa na joka, ni kanisa la kweli la Mungu, kwa sababu sifa zake zimetajwa kwenye ile Ufunuo 12:17. Moja ya sifa, wanazishika amri za Mungu. Bwana asifiwe. Amri zote hawaachi hata moja, ikiwamo na Sabato. Wanao shuhuda wa Yesu. Shuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Hao ndio walioitwa wateule na waaminifu, tena watashinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini pamoja na hayo, shetani anatajwa kuliandama kanisa. Umeona fungu nasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Katika zama zote Mungu amedumu kuwa na kanisa lake, ingawa shetani ameendelea kulishambulia siku kwa siku. Lile fungu la Ufunuo sura ya 12 ni habari ya kile kipindi cha muda wa miaka 1260 ambapo kanisa liliteswa sana katika zama za giza. Kanisa liliteswa, lakini ujumbe huo unaonyesha ya kwamba waaminifu wa Mungu wanatunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Mfumo wa pili ambao ndio mfumo wa huu mji wa machafuko umeelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8 na Ufunuo sura ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza. Mfumo huu ni wa kanisa la uongo, na huo mji unaoitwa machafuko jina lake jingine unaitwa Babeli. Ufunuo 14 mstari wa 8 anasema, kisha malaika mwingine akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ufunuo 17 mstari wa kwanza na wa pili anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Unaona hizi sentensi, huyu ni kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati. Tukianza na neno Babeli kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11, Babeli ilijengwa, na maana ya neno Babeli ni machafuko, na ndio huu mji unaitwa machafuko, kwa sababu katika Babeli hapo ndipo Mungu alipoichafua lugha ya wanadamu. Ukisoma Babeli Mwanzo sura ya 11 mstari wa 9. Kwa hiyo Babeli ni mfumo wa kanisa la uongo ambao utakuwa na sifa zinazofanana kwa kukaribiana sana na Babeli halisi ile ya mji wa mwanzo uliojengwa na lakini ulishaga bomoka na hawakuweza kufanikisha lengo lao la kuenda kwa Mungu, kwa sababu lengo lao hata wale wa Babeli ya kwanza ilikuwa ni kupingana na Mungu. Mungu aliwaambia wazae waongezeke wasambae kwenye nchi, lakini wao wakasema hatusambaratiki, tunakusanyika, tujenge, tuende aliko Mungu. Kwa sifa za Babeli ya kiroho zimetajwa kwenye mafungu tuliyoyasoma hapo mwanzo, ya kwamba ni inafananishwa ama inawakilishwa na mwanamke kahaba. Kahaba ni mtu anayejiuza, mwenye wanaume wengi, ambaye hatulii na mume mmoja, ndiye kahaba. Kwa hiyo kama mwanamke ni mfumo wa kanisa, sasa kama mfumo huu wa kanisa unaitwa kahaba, maana yake hautulii kwa Mungu, Unahamahama, mara unafuata mawazo ya wanadamu, mara unafuata mawazo yake mwenyewe. Ambaye amezini na wafalme. Kuzini na wafalme, wafalme ni viongozi. Maanake ameshawishi viongozi wa serikali kuweza kushika hatamu za kueneza sera zake. Kwa kanisa hili linaitwa Babeli, ama mfumo wa kanisa la uongo unaitwa machafuko, umezini, yani umewashawishi wafalme wa dunia, viongozi wa ulimwengu kushirikiana naye katika kueneza uongo wake. Lakini imetajwa kueneza mvinyo. Mvinyo ni mafundisho ya uongo, na katika somo hili nitaenda kugusia kidogo baadhi ya mvinyo ambao Babeli unawanywesha wafalme wa nchi na mataifa. Kinachoweza kutuokoa na udanganyifu huu ni nini basi? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 11 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa ili tuweze kushinda, tunatakiwa tuvae silaha za Mungu. Moja ya silaha za Mungu, maombi. Mengine kujifunza maandiko ya matakatifu, kumtegemea Mungu na kuwa mtu wa ibada. Mvinyo ya ghadhabu imetajwa. Tuangalie ni mvinyo upi huu. Ufunuo 18 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Shikilia neno ambalo nataka tulifafanue. Kwa kuwa mataifa yake wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Uasherati hapo unaotajwa ni kutokuwa mwaminifu, kukengeuka, kuingiza mafundisho yasiyo sahihi. Maana ya Babeli kuzini na wafalme wa nchi, maana yake kwa mujibu wa Biblia, mume wa kweli wa kanisa ni Yesu. Kanisa kuzini ni kugeukia mafundisho mengine kinyume na Yesu. Kanisa limeungana na serikali ili kushinikiza mafundisho ya uongo. Lakini kanisa la kweli lenyewe linadumu katika kushika iliyo kweli, na watu waaminifu wa Mungu bado wapo katika zama hizo za mwisho na wanaendelea kudumu kuitunza ile kweli. Kanisa la kweli litaendelea kutunza uaminifu wake daima. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 28 kinathibitisha. Na Mungu anawaita watu wote watoke Babeli. Sasa tuone. Wengi huwa wanajiuliza, hata mimi nilikuwa najiuliza. Pasipo kujifunza huwezi kujua. Huwa inatajwa tu mvinyo ambayo Babeli anawanywesha mataifa, na inaelezwa ya kwamba ni mafundisho ya uongo. Sasa ni yapi hayo? Hebu tueleze, hebu tujifunze. Ni yapi hayo mafundisho ambayo Babeli imeyaingiza katika kanisa la Kikristo na mfumo huu unaoungana na serikali unayashinikiza haya mafundisho, yanaanza kuzoeleka, yanaonekana ni ya kawaida za kidini na ni sehemu ya ibada, lakini kumbe ni ya uongo. Baadhi ya mafundisho hayo machache nitataja. Jambo la kwanza ni kuhusu amri 10 za Mungu. Amri za Mungu 10 zimebadilishwa badilishwa. Amri ya pili haisemwi inavyotakiwa. Amri ya Sabato haitajwi inavyotakiwa. Kwa wamejaribu kuzibadilisha amri za Mungu, lakini kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 17 kinasema hata yodi moja haiwezi kuondoka. Maneno ya Mungu ni kamili, hayawezi kutanguliwa. Kwa mvinyo mwingine ni utakatifu wa Jumapili. Historia inaeleza ya kwamba Jumapili ilianza kuingizwa taratibu kama sehemu ya siku ya ibada. Pole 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 inaendelea kupata nguvu, na hata sasa, hata wewe unajua sehemu kubwa ya watu ambao wanajua siku ya ibada ni ipi, ni Jumapili. Leo tunashangaa hata mapumziko mengi yanafanyika siku ya Jumapili. Jumamosi inaonekana kama vile ni sehemu ya siku ya kazi. Huu ni udanganyifu. Unaona watu wanaenda kazini, maofisini, wanafunzi wanaenda mashuleni. Ni sehemu tu ya maandalizi ya kuandaa mioyo ya watu ione kana kwamba ni swala la kawaida, lakini utunzaji wa Jumamosi ya Sabato ya kweli ya Mungu unapaswa ushikiliwe, na hii Sabato ya uongo ni sehemu ya mvinyo ambao Babeli anawaonyesha mataifa. Jambo lingine ni ufufuo wa siri, ufufuo wa kimya kimya. Wanaeleza ya kwamba Yesu atakuja wachukue watu kadhaa kimya kimya aende nao mbinguni. Hapana.
Biblia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na Wakolosai wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 54 inaeleza wazi, parapanda italia, wote watamwona, makaburi yatafunguliwa na wala ambao watakatifu watanyakuliwa, wote watamwona. Pigia mstari, wote watamwona. Hakuna ufufuo wa siri. Lakini jambo lingine ambalo ni mvinyo ni kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho ni mvinyo. Babeli inajaribu kueleza kwamba nafsi na roho hazifi, kuna mahala zinaenda, kuna namna fulani wanaeleza kwa namna mbalimbali. Lakini kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 kinaeleza ya kwamba ambaye hafikwi na mauti ni Mungu peke yake. Nafsi na roho ama kiumbe hai mwanadamu hufa. Watu wanafikwa na mauti. Ayubu 4 mstari wa 17 na maelezo mengine mengi ambayo yanaeleza. Lakini watakatifu wa Mungu watakaponyakuliwa, Yesu atakaporudi mara ya pili, ndipo watapewa mili ya kutokufa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 54 inaeleza vizuri. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo Babeli imedanganya. Lakini jambo lingine nisisahau, habari ya kutubu dhambi kwa viongozi, kwa mapadri, kwa maaskofu. Unaenda unatubu dhambi kwa binadamu. Biblia inakanusha jambo hilo ya kwamba tunayepaswa kumpelekea dhambi zetu ni Yesu peke yake. Wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Jambo lingine ni ubatizo. Batizo bandia, batizo zipo nyingi, kuruka moto, kunyunyiziwa maji kichwani na zingine nyingi. Biblia inaeleza ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji peke yake. Marko sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 na Matendo 8:38 na 39. Kwa jambo la mwisho kabisa kuhusu mafundisho haya ambayo ningependa kuyagusia siku ya leo, yapo mengi. Habari ya kunena kwa lugha iko kwenye makanisa mengi ya Kiprotestanti ambayo yalitokea kule Rumi. Wananena kwa lugha kwa namna mbalimbali, lakini Biblia imeeleza namna tatu tu ambazo ni halisi za jinsi ya kunena kwa lugha. Nazo zimeelezwa kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2, sura ya 10 na sura ya 19. Kuna mfumo na namna ambayo Roho anaweza kuwavuvia watu wakanena kwa lugha, nayo iwe kwa ajili ya Injili, sio kunena nena tu, iwe kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Kwa hiyo Yesu na neno la Mungu linatuita, linawaita watu wote watoke kwake Babeli. Toke kwake Babeli. Katika somo hili unatolewa wito wa kujitoa. Wito wa kujitoa, wito wa ufunuo ni wito wa haraka kujitoa. Mungu anaahidi kwamba kanisa lake hatimaye litashinda pamoja na kwamba linapitia vikwazo vingi. Mungu atakuwa na kanisa lake nalo litashinda. Katika ulimwengu wa Babeli ya zamani iliwahi kutolewa amri kupitia kwa mfalme Nebukadneza, akatengeneza sanamu akaisimamisha pale katika uwanda wa Dura, na watu wakaambiwa ngoma zitakapopigwa waabudu na kuanguka kuiabudia ile sanamu. Habari ya Danieli sura ya 3 ya hii sanamu ya Nebukadneza, ambapo vijana watatu wa Ebrania walidumu katika imani yao, hawakuanguka na kuabudu, inatuonyesha katika miisho yetu ya kwamba ipo siku Jumapili itatangazwa na kuthibitishwa kama siku ya ibada. Itakapotangazwa wote tutalazimishwa kuiabudu. Na huu mfumo wa dini na serikali unaitwa Babeli ama mji uitwao Machafuko utatulazimisha. Wakina nani ambao watadumu kuwa waaminifu? Ni wale tu ambao tangu sasa wanazidi kumwita Mungu awasaidie kuitunza Sabato. Nikusomee nukuu kadhaa za msingi sana kabla hatujahitimisha somo letu hili. Kuna nukuu hapa ambazo zinathibitisha ya kwamba na ni moja ya mvinyo ya kwamba viongozi wa Babeli hii ya kiroho wanaoitwa mapapa wamechukua heshima ya Mungu duniani. Na moja ya maelezo ambayo yalitolewa na Baba Mtakatifu Juni 20 mwaka 1894, Papa Leo wa 13 ilisema hivi: tunashikilia katika dunia hii mahala pa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kamusi ya kanisa la Ferraris inaongeza kuwa Papa ana hadhi kuu na ametukuka sana kiasi kwamba yeye si mwanadamu tu, bali kana kwamba ni Mungu na mwakilishi wa Mungu. Kitabu cha Danieli 7 kinaeleza vizuri ya kwamba wataazimu, na hayo ni machukizo mbele za Mungu. Mtume Paulo anaongeza maneno haya akiifunua mamlaka hii kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4, anasemaje? Yule mpingamizi, anaita mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kujiinua nafsi juu ya kila kiitwacho Mungu ndiyo huko kusema kwamba yeye anashikilia nafasi ya Mungu, ni kama Mungu duniani. Maanake anajiinua juu ya mamlaka ya Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Zingatia sana, hii ni kwa Waadventista, wasio Waadventista, Wakristo wote. Tambua ya kwamba japo ujumbe wa ufunuo unawaita watu kutoka Babeli, Babeli yenye mafundisho mabaya ambayo imekengeusha mengi, tambua ya kwamba kungali bado kuna watu waaminifu ndani ya Babeli. Kama kusingekuwa na watu waaminifu ndani ya Babeli, Mungu asingewaita. Na kimsingi maelezo ya unabii yanasema ya kwamba hadi sasa hivi ingawa Jumapili ipo inatunzwa, tunaendelea kueleza na kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini hakuna ambaye tayari ameshapokea alama ya mnyama. Ni hadi pale itakapotangazwa, mstari utakapochorwa, mlango wa rehema utakapofungwa, ndipo makundi mawili yatajitenga, wale watakaoipokea alama ya mnyama na watakaopokea alama ya kweli ya kutunza Sabato. Kwa hiyo huu wakati wa rehema ambapo tunaendelea kumcha Mungu, tunaendelea kumtukuza Mungu, kila mmoja anayo fursa, bado anayo nafasi ya kumwabudu Mungu, bado tunaitwa tuje katika ukweli wa neno la Mungu. Hivyo ni muhimu tuchukue tahadhari kubwa tunapozungumza haya mambo. Hatuzungumzi kwa mtu, tunazungumza kwetu sote, tuuelewe ukweli wa neno la Mungu. Na Babeli ilikuwa ni kitovu cha ibada ya sanamu, kama ilivyokuwa Babeli ya kipindi cha awali. Ukisoma kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 17 na 47 na Yeremia sura 50, inaweza kwamba Babeli ya mwanzo iliharibiwa na kuangushwa kwa sababu ya ibada ya sanamu. Hata Babeli ya sasa kitabu tumesema kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu. Kwa nini ameanguka? Kwa sababu ya kuabudu sanamu. Ibada ya Jumapili na kutunza Sabato bandia ni sehemu ya ibada ya sanamu. Katika kujifunza zaidi somo hili, ujumbe wa Ufunuo 14 ni onyo. Ni onyo kwa watu wote ulimwengu mzima. Hauhusiani tu na Babeli pekee, kwa sababu hata hivyo Babeli ilishapotoka tangu zamani. Kisa cha Danieli 3 na jinsi wale vijana watatu walivyosimama pasipo kuanguka na kuabudu sanamu ni kielelezo tosha cha wakati wa mwisho. Mamlaka hii ya Babeli italazimisha watu kuivunja amri ya 4. Kwa Mungu wetu atusaidie kusimama katika kipindi cha mwisho. Zingatia, ni kweli kulingana na maandiko Yesu amelipatia kanisa lake mamlaka, lakini ni hatari kuweka uzoefu wetu wa kidini mikononi mwa kiongozi yeyote. Lisikie hili. Mungu amewapa viongozi mamlaka ya kufanya mambo kadhaa, lakini wana ukomo, wana mipaka yake. Hawawezi kusamehe dhambi, hawawezi kutuwakilisha. Tunaye mwakilishi pekee tu ambaye anasimama kati yetu na Mungu, naye ni Yesu Kristo, sio mwanadamu. Tunapaswa kutambua mipaka na mamlaka ambayo Mungu ameiweka kwetu. Mungu wetu atujalie. Mungu wetu atubariki. Popote pale ambapo ulikuwa unafuatilia somo hili, Mungu akubariki na tunaendelea kukushukuru sana. Endelea kuwa pamoja nasi kushiriki masomo haya na kushiriki baraka hizi za Mungu kutokea hapa RJ Hope TV, na Bwana akubariki sana.